Kwa Yesu. Kimbia, kimbia mama yangu, toroka uje kwa Yesu. Kimbia, kimbia, toroka uje kwa Yesu. Uko uliko si salama, toroka uje kwa Yesu. Sogea, sogea, toroka uje kwa Yesu. Kimbia mama yangu, kuna uzima kwa Yesu, kuna furaha kwa Yesu, kwa Yesu kuna amani jamani. Huku kwa Yesu, kwa Yesu kuna uzima kwa Yesu, kuna furaha kwa Yesu, kwa Yesu kuna amani jamani. Sogea, sogea baba yangu, toroka uje kwa Yesu. Uko uliko si salama, toroka uje kwa Yesu. Sogea, sogea, toroka uje kwa Yesu. Kimbia, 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 toroka uje kwa Yesu. Huku kwa Yesu, kwa Yesu kuna uzima.
Asante. Kwa majina anaitwa Mr. Kwa Yesu Kumenoga. Hiyo Kwa Yesu Kumenoga ni brand yangu, lakini pia na t-shirt zipo zimeandikwa Kwa Yesu Kumenoga. Kuna t-shirt, kuna plover. Kama unahitaji kusapoti injili kwa kisha nasonga mbele, karibu sana. Asante. Tunakwenda kuimba wimbo unasema rudisha. Hey! Wangapi wanasema shetani lazima arudishe? Mwambie jirani yako tu kwamba kila kitu kinarudi.
Kila kitu kinarudi.
Si umesikia tangazo la baba hapa kwamba mchaka mchaka, yani kila kitu lazima kirudi. DJ, twende kazi. Ehe. Wanaosema rudisha tusimame tucheze pamoja. Ehe.
Kama alificha leo atatoa.
Nani huyo?
Kama alikula
Muwe makini kwenye kapeti la baba hapa tafadhali.
Kama alizuia
Sogea pembeni eh.
Kama alipanda leo tunang'oa.
Aha.
Nasema rudisha.
Nani huyo?
Pawa kalama na nyota. Rudisha.
Bado sijaona watu wanaorudisha.
Rudisha.
Come on.
Nasema rudisha.
Wako wapi wanaosema rudisha?
Nyota. Rudisha.
Aha.
Kibali kazini na ndoa.
Rudisha. Aha.
Tunaanza nunua mali za kwetu wenyewe. Nilikuwa mateka lakini Yesu kanikomboa. Nilikuwa sijui lakini Yesu kanipa kujua.
Waliokombolewa na Yesu wako wapi?
Yesu kanipa kuona. Mimi mwana wa mfalme lazima niishi kifalme.
Kama alificha leo atatoa.
Wako wapi?
Kama alikula leo atatapika.
Wanasema
Kama alizuia leo ataachia. Kama alipanda leo tunang'oa.
Nasema rudisha.
Njoo turudishe pamoja.
Pawa kalama na nyota. Rudisha.
Wewe
Kibali kazini na ndoa. Rudisha.
Wako wapi hao?
Nasema rudisha.
Rudisha kila kitu.
Kalama na nyota. Rudisha. Kibali kazini na ndoa. Rudisha.
Hapo sasa. Lesa wa maka. Leo tukabila.
Wine wa Yesu. Tata wa maka. Tapali na ufi. Tukabila. Ikiwa kwa Yesu hakuna kinyonge.
Kwa Yesu hakuna unyonge wewe.
Tunakuja kibabe.
Wanaokuja kibabe wako wapi?
Haki yetu lazima tupate. Atake asitake lazima ilete.
Wewe.
Ikiwa mali ya baba na mimi ni yangu, uzima wa milele na mimi ni wangu.
Sikia
Nimevikwa ujasiri kama simba,
Sitishiki.
Na popote pale nitapokanyaga Nilikuwa mateka lakini Yesu kanikomboa.
Na miliki.
Nilikuwa sijui lakini Yesu kujua.
Bado. Hey.
Nilikuwa sioni lakini Yesu kanipa kuona. Mimi mwana wa mfalme lazima niishi kifalme.
Kama alificha leo atatoa.
Joleka.
Kama alikula leo atatapika.
Onifwa.
Kama alizuia leo ataachia.
Nasema
Wanaosema rudisha, sijasikia vigelegele.
alama na nyota, rudisha. Kibali kazini na ndoa, rudisha.
Shangwe, shangwe, shangwe kwa Yesu.
Mtoto ya zambe,
Mtoto ya zambe huyo. Anayebisha yuko wapi?
Ribo, sheka.
Aha.
Wapi Papa G? Mwana Zambe. Mulokole.
Toleo jipya. Hey! Twende.
Wapi Prophet Jike? Jitu la mbinguni.
Wewe. Come on. I hear you moto. Hey! I hear you moto. Hey!
Ikiwa mali ya baba na mimi ni yangu.
Mungu wa mapendo,
Yesu,
hana upendeleo.
Yesu,
Mungu wa mapendo, yeye Mungu wa kweli.
Yesu, Yesu.
Ningesikia kigelegele cha mama mmoja anayemwakilisha Yesu. Chop, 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 chop. Barikiwe mama. Wengine wasimuliwa habari zake, lakini mimi nimemwona kwa macho. Wengi wasimuliwa habari zake, lakini mimi nimemwona kwa macho. Nimeona namna alivyonitendea sana. Nimeona namna alivyonivusha Yesu. Kipindi nilichosema siwezi, alinishika mkono nikaweza. Kipindi nilichosema nimechoka basi, yeye kaniinua tena, kanipa matumaini ya kusonga mbele upya, maana safari ilikwama, kaniambia Kanani ile lazima ufike mwanangu, lazima ufike mwanangu, maana ni wewe nikupendaye, nilikufia msalabani ili wewe mwanangu uwe safi. Shida na matatizo vyote basi, kauli yake ya mwisho imekwisha, aliyemaliza yote niwe salama. Ni yule yule asiyebadilika, ni yule yule wa jana na leo, ni yule yule aliyemtendea Hana, ndiye atatenda na kwako. Aliyenitendea mimi, ndiye atakutendea na wewe. Ni yule yule asiyebadilika, ni yule yule Yesu, Yesu. Ni yule yule wa jana na leo, ni yule yule Yesu, Yesu. Mungu wa mapendo, Yesu, Yesu. Hana upendeleo. Yesu, Yesu. Mungu wa mapendo, Yesu, Yesu. Yeye Mungu wa kweli. Yesu, Yesu. Ningesikia kigelegele cha mama mmoja na yule baba anayemwakilisha Yesu duniani, anayesema leo anataka apokee muujiza wake. Chop, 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 chop. Unachezeaga wapi wewe? Ningeona watu wakinyanyuka wakimwimbia Yesu.
Yesu, kama mmeshindwa kuniamini mimi,
basi ziamini ni kazi zangu zinazoonekana kwa macho yenu.
Tena
Bwana, hakuna jambo la kumshinda. Leta shida zako kwa Yesu, hakuna jambo la kumshinda. Yeye anaweza yote, anaweza yote Baba, yeye anaweza yote, anaweza yote Baba. Yesu ni rafiki mzuri kwangu, atakuwa rafiki mzuri.
Hebu nyanyua tuone
Kama bundi, mwana wa Mungu atashuka na vazi jeupe, ni msafi safi, roho yake nyeupe. We
Hii ni siri yake, kama unaipenda pepo
kaniambia nikupe, basi nawe jisafishe. Sema dhambi zake yeye, tukae pamoja na yeye.
alizifia ili kwa Baba tukakae
We
sio mchoyo, anatupenda yeye, usikaze moyo, ombi lake yeye mwelewe.
Mwana wa Mungu jeupe, ni msafi safi,
Ahadi zake yale aliyotuambia za mwisho, kuna mengi tutajionea,
kama manabii wa uongo, magonjwa kutelemea. Sema
around the corner,
Jesus coming,
around the corner, around the corner, sema sema around the corner, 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 around the corner.
Jesus coming, Jesus Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming,
Kanisa sisikii, sisikii.
Tolee kwa kila namna,
Mungu ndo anataka
kwake yeye ni amani tena
ndo mashaka. Sema kwake utapata tena utajiri haswa usio na matabaka.
kama utajiri Roho Mtakatifu
asiliwe na mtaka kitu, tangaza injili bila kutegemea kitu.
Safisha roho
yako isiwe na makutu, Yesu atakaporudi akukute safi mwanetu mwanadamu. Mungu moyoni usiweke mafuta,
omba kwa imani, acha mweke yeye moyoni,
kutegemea mafuta, usimweke kwenye vitu, maana hivyo vitu vitakuisha. Mungu ni yeye leo na kesho hata milele. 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 Sema around the corner,
Jesus coming, Jesus coming,
around the corner, around the corner,
Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming,
around the corner, around the corner, around the corner, around the corner,
Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming,
around the corner, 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 around the corner.
Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming,
Kanisa siwaoni. Around the corner, around the corner,
Jesus coming, Jesus coming.
Naona nawashangaza kidogo kwa sababu mimi mwenyewe Mungu anashangaza ninachofanya. Sasa subiri niwashangaze vizuri, maana sasa naona tumeshindwa ku around the corner. Niwaambie Mungu anawashangaza kama mimi ninavyoshangaza. Haya, nasema hivi, nitawashangaza na ngoja nije twende.
Twiga Nation.
Sema Mungu akinipa kibali tawashangaza na ngoja. Akinipa kibali nitawashangaza. Mungu akinipa kibali nitawashangaza. Mungu akinipa, sema sema sema,
Tatangaza. Mungu anipe kibali. Wanaosema nimetulia
na sina pa kukaa, nitawaonyesha ghorofa.
Mungu akinipa chapaa, maana wakati wa Mungu ni wakati wa Mungu.
Yeye ndo
anagawa mafungu, akipiga majungu
namwachia Mungu,
sibishani na walimwengu. Siku
nikipata kagari, sema
nitawashangaza.
Mungu akinipa kibali
nitawashangaza. Mungu
akinitunuku mimi
nitawashangaza. Ipo siku wataniheshimisha, nitawashangaza.
Sema nitawashangaza.
Nitawashangaza.
Mungu akinipa kibali Moja.
nitawashangaza.
Mungu akinipa kibali Tatangaza ukuu wake.
tena nitatangaza.
Mungu akinipa kibali
tena nitatangaza.
Na ngoja. Mungu akinipa kibali. Wewe sema na ngoja, Mungu akinipa kibali.
Mpaka mchungaji wangu amini ninavyomshangaza. Amini ninachokifanya anamshangaza pia. Mungu hajaniumbia shida.
Najua,
Shida
shida zitaenda likizo. Najua,
najua. Mungu hajaniumbia shida.
Mungu hajaniumbia shida. Najua,
Shida zitaenda likizo.
shida zitaenda likizo. Najua, na ndio maana wenzangu wakipata, naombea wapate zaidi.
Naombea wapate zaidi. Ipo siku muda
Ikifika muda wa kupata, ipo siku nitapata zaidi. Na ndio maana wenzangu wakipata, naombea wapate zaidi. Ikifika muda wa kupata, na mimi nitapata zaidi. Siku nikipata kagari, nitawashangaza. Mungu akinipa kibali, nitawashangaza. Mungu akinitunuku nitawashangaza.
kinitunuku mimi. Sema nitawashangaza.
Ipo siku wataniheshimisha, nitawashangaza.
Nitawashangaza. Twende.
Nitawashangaza. Ngoja Mungu anipe kibali, nitawashangaza.
Akinipa kibali. Na ngoja Mungu akinipa kibali.
Mungu anipe kibali, tena nitatangaza. Ngoja Mungu anipe kibali, tena nitatangaza.
Tena
Ngoja Mungu anipe kibali.
nitatangaza ukuu wake Baba. Mungu akinipa kibali. Twiga. Twiga Nation. Sema na ngoja Mungu akinipa kibali.
Twiga Nation.
Asante.
Ongeza makofi.
Uniguse tena, uniguse. Inua mikono yako, mwambie Yesu, niko hapa, nahitaji uniguse tena. Wanadamu hawajanisaidia, nguvu zangu hazijanisaidia. Umebaki peke yako, umebaki peke yako. Niguse tena, niguse tena, niguse.
Yako juu. Bwana anaenda kugusa upya tena. Bwana anaenda kugusa maisha yako. Yamkini ulikata tamaa, yamkini biashara imeharibika, yamkini ndoa yako imeharibika, yamkini umekosa majibu. Namuona Yesu anakugusa tena. Naona Yesu anagusa tena. Inua mikono yako juu. Bwana anakugusa. Bwana anakugusa.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana uniguse, uniguse Yesu, uniguse Yesu.
Yesu.
Nimechoka kuonewa na shida, nimechoka kuonewa na tabu.
Niguse Jehova. Niguse Jehova. Niguse Jehova.
Uniguse Yesu, uniguse Bwana, uniguse Yesu.
Niguse Jehova. Niguse Bwana. Omba sasa.
Bwana, uniguse tena, uniguse, niguse tena, niguse tena,
Omba sasa. Omba sasa. Bwana kuguse. Bwana kuguse. Yesu.
Bwana, uniguse tena.
Yesu anagusa watu wake. Unastahili sifa. Ukiwa umeinua mikono yako juu, hebu piga magoti. Tumwambie wewe ni kila kitu kwetu. Piga magoti. Wanapoimba niguse, inua mikono yako juu. Angalia mawinguni. Mwambie niguse Bwana. Gusa watoto wangu. Gusa maisha yangu. Gusa maisha yangu. Gusa maisha yangu. Tena, tena, tena. Tena, tena, tena Bwana. Baba! Yesu! Niguse nini? Niguse tena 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 Bwana. Ninaomba Baba uniguse tena. Agusa watoto wako, agusa biashara yako, agusa ndoa yako, agusa hatua zako. Na Bwana Yesu anagusa walio na heshima, wasio na heshima wanapokea heshima.
Mwambie niguse, niguse.
Baba, gusa ndoa yangu, gusa biashara yangu, gusa.
Wewe ni mwaminifu Bwana. Mungu ni mwaminifu, mwambie akuguse.
Niko mbele zako.
Niko mbele zako.
Niko mbele zako.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Wewe ubadiliki.
Wewe ubadiliki.
Sisi tunabadilika.
Sisi tunabadilika.
Wewe ubadiliki Yesu.
Wewe ubadiliki Yesu.
Ndio maana hujawaruhusu adui zangu.
Ndio maana hujaruhusu
ili wanimalize.
Ili wanimalize.
Hey Yesu.
Hey Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu. Nasema
sina jina lingine. Simama.
Sina jina lingine.
Simama. Tumepata neema mbele za Mungu.
Ila jina lako Yesu. Oh,
Jina la Yesu. Yesu. Beba, beba, beba huyo. Beba huyo naye.
Sina jina lingine.
Sema ni Yesu. Sema ni Yesu.
Yesu.
Ni Yesu. Majini yanakimbia. Hasara zinaondoka. Kansa inaondoka. Ukimwi inaondoka. Mikono iliyoshikwa inaachiliwa. Naona nguvu ya Mungu sio ya kawaida. Naona nguvu ya Mungu sio ya kawaida. Peke yake Yesu. Tunaimba, mapepo yanatoroka. Magonjwa yanaondoka. Umaskini unaondoka. Hakuna jina lingine kama jina la Yesu. Naomba tulie. Naomba tulie, inua mikono yako juu. Roho Mtakatifu anaanza kuhudumia watu. Kabla ya ibada naona mapepo yanakimbia. Naona moto umetawala. Manake ni Yesu peke yake. Hamna aibu ambayo itakaa juu yako milele. Kuna watu waliwekewa aibu. Aibu naona zinakimbia. Kuna wengine wamesahau, walikufa mapema ili wapate aibu. Wengine wameashika. Ninaona jina la Yesu linainuka. Inua mikono yako juu. Dakika mbili. Dakika mbili. Roho Mtakatifu anarejesha karama, anarejesha vipawa. Aliye kwenye ukame anaondoka, aliye kwenye shida anaondoka. Kwa nini? Ni Yesu, Yesu, Yesu. Mapepo yanajua kwamba Yesu alikufa, kwamba Yesu alifufuka. Oh, kansa inaondoka, kisukari kinaondoka. Ni Yesu peke yake. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Inua mikono yako juu, kuna nguvu inatembea huko nyuma. Naona wanaachiliwa watu, wanapewa haki zao, majini yanaondoka, mapepo yanapiga kelele. Ile nira waliofunga maisha yako, nira ya ulevi, nira ya uzinzi, nira ya magonjwa.
Ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye nguvu nyingi, jina lenye nguvu ni jina la Yesu, ni la Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Sina jina, sina jina lingine ila jina lako Yesu, ila jina la Yesu, jina lapita majina yote.
Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, sema ee Yesu,
Yesu,
sina jina lingine zaidi ya jina lako Yesu.
sina jina lingine zaidi ya jina lako Yesu.
Jina lako linaponya, jina lako linaokoa.
Jina lako linaponya, Jina lako linaokoa,
Sema kwa sauti, jina lako linaokoa,
jina lako linaokoa,
jina lako linainua.
jina lako linainua.
Na mimi niko tayari leo, nimeliamini hili jina.
Na mimi niko tayari leo, nimeliamini hili jina.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Ee Yesu, jina lako liko juu zaidi ya kansa, zaidi ya kisukari, zaidi ya magonjwa yote,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, jina lako liko juu zaidi ya kisukari, zaidi ya magonjwa yote, zaidi ya ukimwi.
zaidi ya ukimwi. Jina lako,
Jina lako.
Naambiwa tuweke mikono juu, watapiga kinanda na kibodi, afu wewe shangilia, piga makofi, pepo zitaanza kukimbia, majini yataanza kuachia. Nitahesabu mara tatu, nasema moja, watasema jina la Yesu. Moja,
Kwa jina la Yesu,
mbili,
jina la Yesu, jina la Yesu.
tatu. Yesu, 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 Na Mungu. Tumemsifu Mungu, pepo zimekimbia, magonjwa yametoroka. Naomba mkae, naomba mtulie sasa. Leo tunalo somo kuviringisha aibu, kuviringisha aibu, na nahubiri pepo zitaenda kuondoka, magonjwa yataenda kuondoka. Naomba utulivu dakika 10. Maana jina la Yesu ni jina ipitalo majina yote. Jina hili linashinda nguvu zote za shetani. Ndio maana ukiokoka uko salama, kwa sababu jina la Yesu lina uweza. Kama unajua lina uweza, sema amina tena, sema amina tena, sema amina tena, sema amina tena. Jina la Yesu lina uweza. Jina la Yesu linaweza. Anayenielewa sema amina. Jina la Yesu linaweza. Maanake jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Twende Matendo 4:12. Matendo 4:12 na Mathayo 28:1 na Yoshua 5:9. Nimeshataja.
Matendo 4:12, neno la Mungu linasema wala hakuna wokovu katika
Wala hakuna wokovu, wala hakuna wokovu, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
mwingine, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu.
Kwa maana chini ya mbingu hapana jina lingine kama jina la Yesu
Amen. Walilopewa wanadamu
litupasalo kuokolewa kwalo. Mama, jina la Yesu litakuokoa dhidi ya mateso. Baba, jina la Yesu litakupigania. Baba, jina la Yesu litakupigania, litakulinda. Ni jina lipitalo majina yote.
Amen.
Kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu walopewa wanadamu kama jina la Yesu. Tumepewa jina moja, hakuna jina zaidi ya jina la Yesu. Manake jina la Yesu linaweza kila kitu. Duniani kuna majina mengi. Yapo majina ya kansa, yapo majina ya ukimwi, yapo majina ya kina Gaddafi, yapo majina ya kina Nyerere, yapo majina ya kina Bush, lakini sisi tumepewa majina yote.
Amina. Amen. Amina. Yes.
Kama unanielewa sema amina kwa jina Yesu.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwenye jina hili hakuna kibwengo, hakuna uchawi, hakuna mauti.
Yes. Yes. Yes.
Maana yake ni jina lipitalo majina yote. Kama unaliamini ni jina litakutangulia kazini.
Amen.
Kama unaliamini ni jina litasimama na wewe.
Amina.
Kama unaliamini ni jina linaweza yote.
Yes. Ndio.
Ili jina litokeze akafa Yesu.
Amina.
Mathayo 28:1. Hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja kuliviringisha lile jiwe akalikalia. Leo malaika wa Mungu, unaona Lazaro, Yohana 11, habari za Lazaro pale unazikuta. Alikufa ndani ya kaburi siku 4, waliweka jiwe chini, lakini Yesu akaja kubiringisha lile jiwe, akasema liondoeni lile jiwe. Kuna watu wameweka jiwe kwenye maisha yako. Kuna watu wanapambana ndoa yako kusumbua, ni jiwe wameweka.
Biashara yako haiendi ni jiwe, lakini Bwana amenituma, lazima hilo jiwe liondoke.
Amina.
Hata kama ilikuwa kasa, inaondoka kwa jina Yesu.
Yes.
Walisema hutafanikiwa, nasema leo kuna tetemeko la Jehova litawafuata adui zetu.
Amina. Amen.
Sema amina kwa jina Yesu.
Amina.
Kila aibu iliyo juu yako lazima ibiringishwe.
Amina.
Sema amina kama unaelewa.
Amina.
Kuna watu wameweka aibu. Kuna watu wanataka tupate aibu. Kuna watu wanataka tuteseke. Kuna watu wanaishi kwenye magonjwa. Kuna watu wanafanya biashara usiku kucha waoni kitu.
Yes.
Kama Petro alifanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini kwa neno la Yesu akafanikiwa.
Amina.
Kuna watu wamekaa na uchawi, wameshika tunguri, wamekamata, wanataja jina lako makaburini ili wewe usifanikiwe. Na mimi leo nataja jina la Yesu ipitalo majina yote.
Amen.
Utafanikiwa mwanangu, utafanikiwa mwanangu.
Yes. Ndio.
Wewe ni faida, wewe ni faida, wewe ni faida, wewe ni faida, wewe ni faida.
Yes. Ndio. Yes. Amina. Amina.
Walikutesa mwaka jana, mwaka huu wewe ni faida, wewe ni faida, wewe ni faida, wewe ni faida.
Yes. Yes. Amina. Amen. Amina.
Mwaka huu kila utakakokwenda ni faida.
Amina.
Kama unaamini itika amina, itika amina.
Amina. Amina.
Tunapotaja jina Yesu itika amina.
Amen.
Kansa inajua jina Yesu.
Amina.
Wapo walioponywa kansa hapa. Tunatoa mfano kila siku. Mungu akiponya ameponya.
Amina.
Ameshikesha mwanangu juzi, miaka 8 yuko ndani, hawezi kutembea, yule pale kwa ajili ya kansa. Lakini leo anafanya biashara. Mungu si mzuri mwanangu? Si Yesu mzuri huyu? Lakini walienda wengine walimkatia tamaa, ndugu zake walimkatia tamaa, waliona tu aibu. Nasema aibu inaondoka leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna mtu aibu inaondoka leo.
Amen.
Waliweka uchawi, tunaweka Yesu.
Yes.
Waliweka uganga, tunaweka Yesu.
Ndio. Amina.
Walitaja majina yao, tunataja Yesu.
Yes.
Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Na jina la Yesu limepita majina yote.
Yes.
Yesu akamwingiza kaburini.
Amina.
Siku ya tatu akafika malaika, akabiringisha jiwe, jiwe akalikalia choo.
Yes. Ndio. Amina.
Leo tunaenda kukalia mateso, mateso yanaenda kukaa chini.
Amina. Yes.
Wewe umeokoka, utatembea na Yesu.
Ndio.
Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Lazima jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote.
Amina.
Itika amina. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote.
Amina.
Kama walikalisha maisha yako kwenye kigoda, leo nafuata kijijini kwa jina la Yesu.
Amina.
Unaenda kutoka leo, hautakalia vigoda mama, hautakalia ngozi.
Amina. Yes.
Kama kwenu kuna kufa kufa, hakuna kufa kufa tena, hakuna kuzaa mapoza tena.
Amina. Ndio.
Walikudharau, Bwana anakupa heshima leo.
Yes. Ndio.
Wanaopokea heshima ya Jehova, sema amina tena kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Walikuona sio kitu, wataona tena wewe ni kitu, wataona wewe ni kitu, watasema nini wewe?
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Waambie nimekutana na jina ipitalo majina yote, na waona washindi hapa wanaenda kuinuka makao, wanaenda kuinuliwa makao, wanaenda kuponywa leo hii.
Yes. Amina. Yes. Ndio. Amina. Yes. Ndio.
Sema amina kama unanielewa.
Amina.
Washindi shangilia, sema amina, shangilia jina Yesu. Jina la Yesu ni jina ipitalo majina yote.
Ndio.
Hakuna kufa hapa, tutaishi, tutamtumikia Jehova kwa sababu tunalo jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Amina.
Wanataja magari, wanataja farasi, wanataja uganga, sisi tunataja jina la Bwana wa majeshi.
Ndio. Yes.
Wanaanguka, tunainuka, wanalala, tunafanya biashara.
Amina. Yes. Ndio. Amina.
Waliokulaza leo tutawalaza.
Yes.
Kama unanielewa sema ya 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 ya.
Amina. Ay, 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 ay.
Walikuona mwanangu wimbi, mwaka huu utaimba, utakuwa kinara.
Amina.
Walikuona wewe huwezi kufanikiwa, leo kwa jina la Yesu nenda kafanikiwa mwanangu, nenda kafanikiwa mwanangu, nenda kainuke mwanangu.
Amina. Yes. Amina.
Kwako hakuna uchawi, wamezuia miaka mingi, leo jiwe linabiringishwa na malaika.
Amina. Amen. Amina.
Naona mawe ya utasa yanaanza kuondoka, aibu inaondoka, magonjwa yanaondoka, uvimbe unaondoka, kansa inaondoka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Naona nguvu ya Bwana leo inabiringisha.
Yes. Ndio.
Kwenu kuna aibu, hakuna kufanikiwa.
Yes. Ndio.
Leo utafanikiwa.
Kwa jina la Yesu Kristo ipitalo majina yote. Sema jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote.
Yes.
Anayenielewa sema amina kama unanielewa.
Amina.
Sema amina kama unanielewa. Watoto wako walikuwa wafaulu, wanaenda kufaulu mwanangu, wanaenda kufaulu mwanangu. Pokea upako wao, wanaenda kuinuka mwanangu, wanaenda kuinuka.
Amina. Amina.
Kuna watu waliweka mipaka, walisema wewe ndio kwisha.
Ndio.
Wamepanga siku, wamepanga tarehe kwamba maisha yake yameisha. Naona mama moja anashika jina la Yesu, anaenda Dubai, anainuliwa kupitia jina la Yesu, anafanya mambo makubwa. Walikuwa wanavuta bangi, hautavuta bangi tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wachawi wanashindwa kwa jina la Yesu. Sema amina tena.
Amen.
Kuna watu wamechora mistari, kuna watu wamepanga njama, wamesema hii familia hakuna kufanikiwa, wamesema hii familia hakuna kufanikiwa.
Amina. Yes. Amina.
Wewe aliyekwambia hutafanikiwa, wewe kwenye familia yenu ndio unaenda kuwa wa kwanza leo kufanikiwa, kujenga nyumba, kuinuliwa. Wale washindi wasema amina. Sema napokea kwa jina la Yesu. Hakuna uganga wala uchawi juu ya jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Ndio.
Wangapi wanasema hawarogeki? Sema yo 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 yo. Sema tangazo, tangazo.
Tangazo, tangazo.
Mwaka huu hakuna kufeli.
Mwaka huu hakuna kufeli.
Hakuna kufeli mwanangu, kainuke.
Amina.
Hakuna kufeli. Walikuona wewe ni kahaba, walikuona wewe ni mzinzi.
Yes.
Uzinzi umeisha.
Amina.
Sasa ni jina la Yesu inaenda kukuinua, jina la Yesu.
Ndio.
Wakija wachawi, taja, taja jina la Yesu, taja jina la Yesu.
Yesu. Yesu.
Hili linawaharibu wachungaji wa uongo, linavunja manabii wa uongo, linakatakata.
Yesu. Yesu. Yesu.
Tunapita katikati yao.
Ndio.
Pita mwanangu kibiashara, pita kindoa, pita kiuchumi, wakaupita.
Ndio. Amina. Amina. Yes.
Sema napita.
Napita.
Kuna watu wanasema tuone kama watafika mbali. Wasubiri sana. Sema watasubiri sana.
Watasubiri sana.
Sema watasubiri sana.
Watasubiri sana.
Sema watasubiri sana.
Watasubiri sana.
Leo ipo jina ipitalo majina yote.
Yes. Ndio.
Walijua Yesu amekwisha, wanaenda kuangalia kaburini, wakashangaa yupo. Sanda leo utaziacha, aibu ya sanda leo naiacha leo, aibu ya magonjwa leo naiacha.
Yes. Ndio. Ndio.
Jina la Yesu.
Yes.
Sema nimebarikiwa kwa jina la Yesu.
Nimebarikiwa.
Nimebarikiwa kuliko chochote.
Nimebarikiwa.
Nimebarikiwa kuliko familia yangu.
Ndio.
Nimebarikiwa kuliko ndugu zangu.
Amina.
Nimebarikiwa kuliko ardhi ya Tanzania.
Amina.
Nimebarikiwa kuliko yoyote yule.
Amen.
Mtu mmoja itika amina.
Amina.
Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote.
Amina.
Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote.
Amen.
Mwambie mwenzio leo tunabiringisha aibu.
Leo tunabilingisha aibu.
Yoshua 5:9 kamia leo, siku ya leo Yoshua itabiringishwa aibu juu ya wana wa Israeli walioweka wa Misri. Ufanikiwi, kuna aibu wameweka juu yako, huwezi kainuka. Kuna watu wamekuwekea aibu, kuna watu wameweka uteseke, wameweka aibu. Leo Mungu amenituma, leo tunabiringisha hiyo aibu.
Amina.
Aibu ya uzinzi tunabiringisha, aibu ya ulevi tunabiringisha, aibu ya madeni tunabiringisha.
Amen. Amina. Amen. Yoshua 5:9 neno la Mungu nasema, Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeivingirisha hiyo aibu.
Bwana akamwambia Yoshua, kesho, soma vizuri nawe, kesho, kesho, kesho.
Leo, leo, leo,
Nauliza tena, kesho, kesho, kesho.
leo, leo, leo,
Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo,
siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya ndio.
sio kesho. Waliopanga, Biblia inasema aliyechimba shimo atatumbukia mwenyewe, atatumbukia mwenyewe.
Yes. Ndio.
Aliyesema utakufa, ile tarehe naifuta, ataingia aliyetaja tarehe hiyo.
Yes.
Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa.
Amina.
Hautakufa mwanangu, wewe ni faida.
Ndio. Ndio.
Na wiki la kesho tuna maombi.
Tumesema kila mtu achague siku yake. Hata 30 unafunga siku moja tu. Hapo unaenda kuja ibadani.
Amina. Amen.
Hiyo siku moja ufunge. Mtu mmoja itika amina.
Amina.
Mtu mmoja itika amina.
Amina.
Lazima aibu tuibiringishe.
Yes.
Tulikuwa na siku 30 mwezi wa kwanza.
Amina.
Wiki mbili unachagua siku moja katika wiki mbili. Hapo mwishoni siku mbili funga pamoja.
Amina. Amina.
Lazima aibu mashina yote. Mwanangu, mwaka huu nenda kafanikiwe, nenda kafanikiwe, nenda kafanikiwe, nenda kafanikiwe, nenda kafanikiwe, nenda kafanikiwe. Toka kwenye aibu, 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 toka kwenye aibu. Hama kwenye aibu, hama kwenye aibu. Tikisa mikono juu, omba, omba sasa, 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 omba sasa. Beba mtu, beba, jalini watu kubeba juu. Mpaka kule nyuma, yote iliyoshikwa, yote iliyoshikwa, tikisa mikono, hatutaonewa. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote, majina yote, majina yote.
Haya, chomoka, chomoka, chomoka. Hiyo aibu futika, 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 futika.
Toka. Watenda kazi mnashangaa sana. Toka, toka aibu. Mtoto wa nani huyu? Toka aibu, toka aibu, toka aibu, toka aibu. Tikisa mikono, kataa aibu, vua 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 aibu. Hiyo aibu mwanangu, mwaka huu uendelee nayo kukaa bila mume. Wow, walisema alikolewa. Aibu inaondoka, aibu inaondoka, ya magonjwa inaondoka. Hiyo aibu, hiyo aibu naiona ya kutokuwa na watoto, hiyo aibu, hiyo aibu, hiyo aibu peleka mbele kwamba ufe. Toka, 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 uliyesema unaua, toka, toka, toka. Bwana muombi. Leta mbele, leta mbele. Kuna aibu amepandikiza kasa uongo. Leta mbele.
Natangaza ushindi.
Leta hapa mbele.
Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka aibu, toka aibu, toka, toka, toka. Tunakufukuza kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Ondoka aibu, ondoka, ondoka.
Toka kwa wanafunzi.
Ondoka, ondoka kwenye ndoa, ondoka kwa watoto, ondoka kwa biashara.
Kila mwanafunzi aliyeshikwa akili yake, achia akili, achia akili, achia akili.
Aibu imemarika katika jina la Yesu. Ondoka, ondoka, achia, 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 achia,
Wewe akili uliyeshikwa, wewe akili, nakuita, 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 nakuita. Saidia watu kule, saidia watu kati pale. Nakuita wewe mwanafunzi, wewe mwanafunzi uliyeshikwa akili, uliyeshikwa akili, uliyeshikwa akili, leo achia, leo achia, leo achia, leo achia.
achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Wewe ita, ita, ita,
Achia, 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 achia.
akili ya mwanafunzi, naita, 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 simama hapa mama, naita, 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 leta.
Ondoka aibu, ondoka, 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 aibu, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka aibu, ondoka, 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 ondoka aibu, ondoka aibu, ondoka, ondoka aibu. Tunakutoa, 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 tunakutoa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwana shetani alivyo mjinga. Mtoto mdogo kama huyu wa kiume si wa nani huyu? Wamechukua akili yake. Mtoto wa nani huyu?
Hamtaniweza, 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 hatutoki,
Unasemaje? We.
Ni mtoto wako?
hatutoki, hatu.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa Yesu, toka, achia, toka, achia, sema achia,
Achia, achia, achia.
sema achia, sema achia, sema aibu ondoka, aibu ondoka, aibu ondoka.
Aibu ondoka, aibu ondoka, aibu ondoka.
Kamata kwenye kipaji chako cha uso. Ninaruhusu damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu hiyo kwenye uso wako. Umetembea na aibu miaka mingi. Umetembea na aibu miaka mingi. Ninaona inavuliwa hiyo aibu. Naona inatolewa hiyo aibu. Hiyo aibu inatolewa. Hiyo aibu inatolewa. Hiyo aibu inatolewa. Mwanafunzi aliyeshikwa akili yake.
Kama huyu hapa mbele, ninakuita popote ulipo. Kama kuna mtu anatumia akili yako, kama kuna mtu anataka kutumia akili yako, kama kuna mtu ameshika akili yako, wewe mwanafunzi nakuita, chomoka, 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 chomoka. Daka katoto wako. Chomoka, chomoka, chomoka. Daka wale nyuma, chomoka. Lete mbele, mnachelewesha nini? Chomoka. Hii ni operation. Akili iliyoshikwa. Chomoka, chomoka, chomoka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo achia, leo achia, leo achia. Shika, naita ndoa, naita biashara. Kuna watu wanachezewa, unaenda kwenye kazi unachezewa. Leo kinabii naona unatoka, naona unafungulia. Nimewambia simameni, nyewe mnaokaa shauri yenu. Nimekwambia simama ili upokee neema. Pokea hii neema. Sasa biashara yako, nyota yako kama walibeba, walienda kuichezea. Leo ninaita nyota yako, ninaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo anaachia wewe nyota, wewe nyota, nyota yake ya kumsaidia kujenga nyumba, nyota yake ya ndoa, nyota yake ya kuolewa, nyota yake ya biashara. Njoo! Tayari, tayari hiyo nguvu inashuka juu yako. Tayari hiyo nguvu inashuka juu yako. Tayari hiyo nguvu inashuka juu yako. Tayari hiyo nguvu imeanza kushuka juu yako. Tayari hiyo nguvu inashuka juu yako. Aibu inaondoka. Watu wasikimbie hapo nje, muwe makini. Muwe makini nyinyi mliokaa mlangoni. Nguvu ya Mungu inashuka, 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 inashuka. Kamata kipaji chako cha uso. Wanarejesha kila kitu. Walikulani, walilani kwamba ukae kwenye aibu. Aibu inabilingishwa, aibu inabilingishwa, aibu inabilingishwa, aibu inabilingishwa. Leo inabilingishwa. Hiyo aibu inabilingishwa, aibu inabilingishwa, aibu inabilingishwa, aibu inabilingishwa kwa jina la Yesu inabilingishwa. Wewe aibu, wewe aibu, wewe aibu, aibu ya ndoa, aibu ya biashara, aibu, madeni, aibu inabilingishwa, inabilingishwa. Tayari, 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 tayari. Aibu inaondoka, aibu inaondoka, aibu bye bye, aibu bye bye. Pale nyuma, pale nyuma, pale nyuma, pale nyuma. Aibu ya ndoa yako, aibu ya biashara, aibu kazini kwako, aibu aliyoweka, aibu shuka jeusi walioweka juu yako, walioweka juu yako. Leo naliondoa, leo naliondoa, naliondoa, naliondoa. Naondoa, naondoa kote kule nyuma, kote kule nyuma, kote kule nyuma.
Kupinga muda mrefu. Hakuna, hakuna, hakuna.
Hamna uwezo nyie. Weka maiki.
Hakuna, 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 hakuna.
Kila aibu inaondoka.
Tumesimama muda mrefu.
Inua mikono juu, nimekwambia shika kipaji cha uso, acha mazoea. Wafanya biashara wakubwa leo wanainuka, aibu inabilingishwa, ile jiwe lilibingishwa, naiona aibu inabilingishwa, hiyo aibu ya magonjwa, kansa, kansa, kupoza, kupoza, uvimbe, uvimbe, ulemavu, ulemavu, kifafa, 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 kukosa pesa, kosa pesa, hiyo aibu, hiyo aibu. Namuona kwenye chumba kuna mtu biashara yake wameiharibu, kodi anashindwa kulipa, wanaenda kunyang'anya chumba chake, wanaenda kunyang'anya chumba chake, wanaenda kunyang'anya chumba chake. Leo kinarudishwa, leo unarudishwa fedha, leo unarudishwa fedha, leo unarudishwa tajiri, leo unarudishwa neema. Yesu alikuja ili tuwe na uzima, ili tuwe na uzima tele, ili tuwe na uzima tele, ili tuwe na uzima tele, ili tuwe na uzima tele. Sema yeye Yesu, kila aibu, sema kwa sauti, kila aibu walioweka juu yangu, roho ya aibu, inua mikono juu, mmoja weka usoni.
Ee Yesu, kila aibu, kila aibu walioweka juu yangu, roho ya aibu.
Mbona nasikia kuna watu wana aibu, wamewekewa aibu. Kila sehemu ni kukataliwa, kila sehemu ni kupingwa. Manake kibali wamekiondoa, kibali chako kimeondolewa, manake wamenyang'anya kibali ili wewe uteseke. Sasa hiyo aibu sio ya kwako. Yesu alipata aibu ili upate heshima. Sasa leo naruhusu nguvu ya Mungu, nairuhusu nguvu ya Mungu. Awe mwanaume ameshikwa, akiwe kipawa, iwe karama imezuiliwa, karama na kipawa. Leo aibu, Aibu ya kutokujenga nyumba. Kuna watu wanashindwa kulipa hata mapango na wanamtumaini Yesu. Wametamkiwa aibu kwamba wasifike, wasifike. Ninaona hiyo nguvu ya Mungu inashuka. Ninaona nguvu ya Mungu inashuka. Ninaona nguvu ya Mungu inashuka. Ninaona nguvu ya Mungu inashuka. Hakuna kumshinda Yesu. Hakuna kumshinda Yesu. Leo aibu toka. Toka aibu. Toka Vigoda. Toka Iringa. Toka Njombe. Toka kila sehemu. Toka aibu. Wewe aibu. Wewe aibu. Sema aibu nimekuvua.
Aibu nimekuvua.
Sema aibu nimekuvua.
Aibu nimekuvua.
Sema aibu nimekuvua.
Aibu nimekuvua.
Sema aibu umevuliwa leo.
Aibu umevuliwa leo.
Bebeni huyu, pelekeni kule nyuma. Wabebeni hao. Hebu mlete huyu, mlete huyu. Tuondoe hiyo aibu. Watapambana, watachemka tu.
Nasema unataka kufanya nini? Tumeshasema. Oh, tumewachia ndio wapata mtoto. Mnataka nini tena? Hawawezi, hawawezi.
Sasa mtoto alimzuia miaka 15 hana mtoto.
Si uliwaambia? Si uliwaambia? Na tulikuja.
Lakini baada ya kuja hapa ana mtoto anaitwa Miracle. Wanalalamika, wanasema tumeshindwa, tumeachia mtoto. Kwa ajili ya miaka 15 amekuja na mtoto anaitwa Miracle. Ehe, mnasemeje?
Hey. Unafanya mengi. Hivi unajua tulivyofika na Mtishi? Unafahamu tulikofika naye? Kwa nini unamrudisha? Unamrudisha wapi? Tulimchukua. Tulimchukua. Kwa nini unamrudisha?
Kwa mnipenda saizi sio wenu.
Unamrudisha.
Sio wenu. Namrudisha kibiashara.
Tunawatesa.
Mtishi na mke wake namrudisha kibiashara. Kibiashara na kurudisha. Nyosha mikono unapomrudisha unapokea huko. Na kurudisha. Na kurudisha. Inua mikono juu. Hii dunia kuna mauchawi, uchawi, kuna mauzauza mengi. Bila Yesu unaweza kuwa hata na milioni 200 zikapotea dakika 2, hata usijue zimeenda wapi. Sasa ninaruhusu nguvu ya Mungu. Hiyo aibu, inua mikono juu, sema aibu.
Aibu yoyote ile niliyotembea nayo miaka mingi, Sitatembea nayo miaka hiyo.
yoyote ile niliyotembea nayo miaka mingi, sitatembea nayo mwaka huu. Aibu yoyote, aibu yoyote, aibu yoyote, aibu yoyote haitakaa juu yangu.
Aibu yoyote, aibu yoyote, aibu yoyote, aibu yoyote Haitakaa juu yangu.
Sema haitakaa juu yangu.
Haitakaa juu yangu.
Sema haitakaa juu yangu.
Haitakaa juu yangu.
Sema haitakaa juu yangu.
Haitakaa juu yangu.
Sema leo toka.
Leo toka.
Hebu semeni, semeni wakina Jose, semeni ili tushindane hizi roho. Sema aibu yoyote, uwe msiba, nakataa, nakataa, Doka, sio muda wa kuongea, huu muda wa vita.
Aibu yoyote, uwe msiba, nakataa, nakataa.
Sema nakataa, nakataa kwa watoto wangu, kwa watoto wangu, kwa watoto wangu, Kuanzia leo, kuanzia leo, hakuna shule yoyote itakayokuwa
Nakataa, nakataa kwa watoto wangu, kwa watoto wangu, kwa watoto wangu. Kuanzia leo, kuanzia leo, hakuna shule yoyote itakayokuwa wanafunzi wa bwenini, Hakuna yoyote.
wanafunzi wa bwenini, hakuna yoyote. Sema nazuia,
Nazuia.
Nasikia tuzuie mkoa wa Mbeya, sawa?
Amen.
Nikikwambia kitu maanake Mungu anasimama. Tuzuie shule yoyote amepanga kuteketeza nyota za watoto wasifanikiwe. Inua mkono wako juu, sema Yesu, nazuia, wanafunzi yoyote mkoa wa Mbeya hatazurika kwenye shule ya bweni kuanzia leo, kwa jina la Yesu, nakataa.
Hey Yesu, nazuia mwanafunzi yoyote mkoa wa Mbeya hatazulika kwenye shule ya bweni kuanzia leo, kwa jina la Yesu, Nakataa.
Wewe kuzimu, hautachukua nyota.
Wewe kuzimu, hautachukua nyota.
Inua mikono yako juu. Sasa nyota yako ndio inaanza kurejeshwa hapo. Hapo ndo muendelee kuziombea shule za boarding. Hiyo taarifa isiwe mwanafunzi wa aina yoyote mkoa wa Mbeya tukiwepo sisi hapa. Hebu itika amina basi kama upo upande wa Bwana. Kila aibu inaondoka kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Sema, nataka nikuulize. Umeng'ang'ana, unamvuta mtishi. Nimesema unataka wa nini? Tubeli ile nini?
Hata muongee kilugha chenu. Sema ee Yesu, hakuna mchawi atakayeweka aibu juu yangu mwaka huu. Ee Yesu, kila sadaka iwe ya nadhiri ikaue maadui zangu. Ee Yesu, sadaka ya zaka kuanzia leo sitazuiliwa na mchawi na mganga. Kuanzia leo sadaka waka moto, waka moto sadaka, waka moto sadaka, waka moto sadaka, ukawe majibu. Inua sadaka yako, inua sadaka yako, ukawe majibu sadaka, ukawe majibu sadaka kwa watoto wangu, kwa kanisa hili, ukawe majibu, ukawe majibu, ukawe majibu ya maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu. Sema amen. Tunaanza huku mwisho, katikati mkae tu na kule mwisho. Acha zipigwe tu leo. Uliyebeba zaka.
Ni wewe usiyeshindwa, ni wewe usiyeshindwa, ni wewe Bwana,
Ni wewe usiyeshindwa,
ni wewe Bwana,
ni wewe usiyeshindwa.
Kenya.
wewe
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
Naomba hapa, naomba hapa katikati. Njoo. Katikati hapa.
Wewe ni wa pekee.
wewe
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee.
Wewe unatoa sadaka na ninyosha mkono eti.
Mwambie.
wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee.
Mlete, mlete. Mpandishe juu.
Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile.
Mpandishe juu. Si unaninyosha vidole? Mpandishe juu.
Wewe ni wa pekee.
Haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee. Ni wewe Bwana,
Ni wewe,
ni wewe
usiyeshindwa.
ni wewe Bwana,
Ni wewe Mungu wa miungu usiyeshindwa.
ni wewe Bwana,
Ni wewe Mungu usiyeshindwa.
ni wewe Bwana,
Ni wewe shindwa.
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Naachilia baraka, naachilia neema, naachilia upako kuanzia leo. Neema na baraka ikawe juu ya kila mmoja. Bwana ametoa sadaka. Bwana nenda kawainue, nenda kawasaidie, nenda kawasaidie. Umebarikiwa mwanangu, umebarikiwa mwanangu, umebarikiwa mwanangu, umebarikiwa mwanangu, umebarikiwa mwanangu, umebarikiwa mwanangu, umebarikiwa. Hakuna uchawi. Umebarikiwa, umebarikiwa mwanangu. Nenda kabarikiwe, nenda kainuliwe.
Nenda kainuliwe, nenda kainuliwe mwanangu, nenda kawashinde wote, nenda kainuliwe. Umebarikiwa mwanangu, umebarikiwa, umebarikiwa mwanangu, umebarikiwa mwanangu, umebarikiwa mwanangu. Hakuna uchawi juu yako, hivyo aibu yako Bwana ameibiringisha leo, ameiondoa leo kwa jina la Yesu. Umebarikiwa mwanangu, nenda umebarikiwa, nenda umebarikiwa, nenda umebarikiwa, nenda umebarikiwa, nenda umebarikiwa, nenda umebarikiwa, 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 umebarikiwa. Baba, naachilia neema, naachilia baraka, naachilia upako ndani ya kanisa lako, naachilia ishara na miujiza. Wiki inayoanza kesho ikawe ya ishara na miujiza, ikawe ya baraka, tukafanya biashara, tukalindwe na wewe Bwana. Baba, mkono wako ukawe juu ya watoto wetu kwa jina la Yesu. Chapa makofi, sema amen. Kama upo mwingine, hii nafasi yako, huwezi ukajua kesho kitatokea nini. Mungu anakuita njoo mbele. Unajua hata Nuhu alikuwa anatengeneza safina, watu walikuwa wanamcheka. Unapoanza wokovu wewe, kuna watu wataanza kucheka. Kwa nini wokovu? Ili unapoenda baa, unapoenda gesi, hamna wa kucheka. Lakini unapokuja kwa Mungu wanakucheka. Ndivyo ilivyo. Sasa amua leo uje kwa Yesu. Uje kwa Yesu. Na mwanangu Suma yule mwimbaji aliaga, ameenda Dar es Salaam, tuende kumwombea. Nadhani leo atakuwa sijui Zanzibar. Jumatatu anarudi, twende kumwombea. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Nasema jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Wengine majina sijashikashika vizuri. Anaitwa Vumi rafiki yako? Wewe mke wa Niko. Uluma naye akaniambia ana dharura mara moja. Ndio taarifa niliyopata, na wengi wengi hawapo lakini hawajatoa taarifa. Amen. Wangapi wanampenda Yesu? Uko nyuma.
Asante Yesu.
Sijaona vigeregere. Wangapi wanampenda Yesu? Sikiliza, Yesu ameponya, ameokoa, lakini ameponya sana, lakini mtu mmoja akitubu mbingu zinasimama.
Amen.
Kuokoka, kujisajili kuwa mwana wa Mungu. Ujanja saizi ni kukaa na Yesu. Mtu mmoja itika amina.
Amen.
Mwambie mwenzio ujanja kukaa na Yesu.
Ujanja ni kukaa na Yesu.
Zamani walijua ukiokoka basi ndio unakuwa waluwalu nini, umevaa suruali pana hivi za mke mwema chini, wanajua ndio urokole. Wokovu ni ujanja, ni kumjua Mungu.
Amen.
Wanangu mbarikiwe, mmemrudia Mungu. Cha kwanza, hata kama mlitenda dhambi, Mungu amewasamehe.
Amen.
Msianze kujihesabia dhambi.
Amen.
Cha pili, mimi ndo baba yenu wa kiroho.
Amen.
Kuanzia sasa. Cha tatu, ili kanisa litashirikiana na nyie kwenye nyakati zote maadamu na simu.
Amen.
Kama walikutenga ndugu, sisi ndio umetukuta ndugu zako.
Amen.
Hapo sisi tuna sifa. Hatukiwa na sherehe tunakuja wote na 10,000 10,000 mkononi. Haleluya. Kama kuna watu walijua umepotea, umepotea kilabuni, umepotea baa, umepotea gesi, kanisani unapatikana. Sema amina tena kwa jina la Yesu.
Yesu.
Haleluya. Cha nne, majina yenu yanaandikwa mbinguni leo. Leo. Nasikia wanangu mlio mbele, majina yenu yanasajiliwa leo.
Amen.
Majina yenu leo ndio yanasajiliwa. Mnaanza upya. Msianze kusema mbona tulikosea. Mungu amewahurumia, anaanza na nyie upya. Yeye atawasamehe. Ila unapookoka, kama ulikuwa unatumia dawa za kienyeji, achana nazo.
Amen.
Kama ulikuwa na ndunguri, lete nichome.
Ndio.
Sawa? Ndio wokovu. Cha tano, leo hii mnaanza kuwa watakatifu.
Amen.
Inueni mikono yenu juu. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, Nimekukutenda dhambi kwa miaka mingi, leo nimeona inatosha. Ee Yesu, sema kwa sauti, Ee Yesu, naomba unisamehe, naomba unioshe, naomba unirehemu. Kuanzia leo nitakutumikia kwa jina la Yesu. Nisamehe Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo na ukataa shetani na mambo yako yote. Baba, katika jina la Yesu ameokoka. Neema hii iwe juu yako kwa jina la Yesu. Pokea hii neema mwanangu, pokea neema ya kushinda dhambi, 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 pokea neema ya kushinda dhambi. Wewe pepo kuzimu, ninakuona ndani yake leo ndo naisha. Wewe mauti, kuzimu, roho za misukule, roho za kichawi.
Nini? Mauti mbele huko. Tamtengeneza mauti. Tamtengeneza mauti. Hey! Hey!
Sasa leo nawakomesha, leo nawakomesha. Sio wenu, amewakimbia.
Wanataka kufanya nini? Sisi tumezuia kila afanyalo, kila afanyalo hafanikiwi. Tumempiga huku.
Rudisha nyota yake.
Hey, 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 hey.
Na ninamtoa kwenye ulevi, namtoa kwenye ulevi, namtoa kwenye ulevi.
Yaani tumempiga kizunguzungu tumempiga. Kila anapotembea tunashangaa amefikaje huku. Hey!
Chomaka, chomaka, aga aga, madenge we mchawi wewe.
Hey!
Allah, sema madenge.
Madenge.
Pokea hii neema kwa jina la Yesu. Pokea hii neema kwa jina la Yesu. Pokea hii neema ya wokovu, pokea neema ya wokovu, pokea neema ya wokovu. Neema ya wokovu iko ndani yako, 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 neema ya wokovu iko ndani yako. Pokea neema wanangu, mkaongezeke na kuzidi kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako juu wewe. Kuna mauti walikupangia, hiyo mauti naiondoa. Naiondoa hiyo mauti. Niangalie usoni. Mauti leo ndo mwisho wako. Mauti ndo mwisho wako. Hii nguvu ya Mungu inaingia kuharibu kila kitu, kupasua kila kitu, kila kitu alichopanga, hadi vibuyu vinapasuka, hadi irizi inakatika, hadi paka wa kichawi anakufa, kila kitu kinakufa ninaponyosha mkono huu, kila kitu imewakuta. Rudisha afya yake,
Tunafanya tunataka sifanikiwe kabisa na tumemwekea mauti mbele.
rudisha afya.
Kwa hiyo leo ndo tumempiga na kizunguzungu ile hapa. Hajadondokea kwenye moto, hajadondokea. Wewe unataka kumsaidia nini hapa? Sio na huyu amekujaje?
Wanalaani ukifika pete amekujeje hapa? Mwambie mwenzio kufika hapa ni bahati. Oho. Siku ya ndo kule sema baba yetu uliye mbinguni, hapa ni ngumi. Paka kwa jina la Yesu. Leo nimekufungua, hamna kizunguzungu tena. Amen. Na afya yako ikaongezeke. Unasikia? Umeokoka, usinywe pombe tena, sawa?
Amen.
Usiguse pombe tena.
Amen.
Haya, Mungu amekusaidia. Ila kama mko na vitu nyumbani mnaleta, nachoma. Hata kama unalipaka, miaka mitatu jana ametembea hapa. Sema amina kama unanielewa. Huyo mama naye anasumbuliwa na amenyosha mkono haraka watu. Tembea mama njoo. Wanatoka Tukuyu, Tunduma, wapi? Na umeacha magonjwa na Yesu. Kimbia mama njoo mbele.
Ninafurahi sana. Mungu ametenda makuu kwangu. Ametenda makuu kwangu leo.
Lini? Ilikuwaje?
Nashukuru Mungu. Niliuma sana, nimehangaika sana mwenye hospitali, nimeshindwa.
Unatokea wapi?
Ninatokea Tukuyu.
Ulikuwa unaumwa nini bibi? Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa nauma miguu, pipi, kiuno.
Saizi baada ya kuombewa.
Sasa namshukuru Mungu natembea.
Kimbia sasa, kimbia bibi. Bibi kimbia hapa, kimbia hadi pale mwisho, kimbia bibi. Sema haleluya. Jamani, bibi amepona leo, leo bibi, leo bibi. Nani amekuleta bibi? Nani amekuleta?
Huko.
Nani amekuleta mbele?
Amenileta mwanangu kwanza huku.
Njoo upone.
Akasema njoo, mwanao yuko wapi?
Ameenda.
Ameenda. Umefurahi nini?
Nimefurahi sana.
Yesu ameponya miguu yako.
Amina, amina.
Asante. Ehe. Wewe miaka mingapi? Unaitwa nani?
Haleluya. Kwa jina naitwa Epimeli Sambotile. Kutoka Tukuyu.
Tukuyu sehemu gani?
Mtaba.
Mtaba.
Nimeteseka kwa miaka 3 miguu. Upande wa kulia. Kila ninapokwenda wananipima vipimo, wakivipata lakini dawa zilikuwa hazifanyi kazi. Nimeenda Ifisi, nimeenda
Tuachane na huko Ifisi na wapi wapi huko Ifisi huko.
Lakini jana nilipofika mahali hapa, nilikuwa nyuma kabisa kule, mtumishi wa Bwana aliponigusa tu nikakuta nguvu za Mungu zimeshuka na mguu hapo hapo nikakuta umenyamaza.
Ay, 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 ay. Wewe ongeza makofi kwa Jehova wewe. Saizi unatembea?
Natembea nakimbia kabisa.
Kimbia tuone, kimbia. Miaka 3 hiyo.
Yesu ni Bwana.
Madhabahu ya moto ra. Njoo na wewe, njoo na wewe. Wapi uliyetoka Luganzila? Fanya haraka. Aliyetoka Luganzila huyo hapa. Njoo. Njoo, panda juu. Saizi anapanda hata juu. Ehe. Wewe imekutokea nini? Naomba tusikie kidogo. Imekutokea nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Weka hapa maiki.
Mimi nilikuwa nimepata ajali, nilivunjika mifupa 5. Mwaka jana tena nimepata ajali ya kugongwa na pikipiki.
Ulivunjika mifupa 5.
Mifupa 5 na mwaka jana tena mishipa 3 nilivyogongwa na pikipiki.
Ehe.
Nimehangaika, wakaniambia niende Mloganzila milioni 4 nikiwa na bima. Lakini namshukuru Mungu baada ya kufika hapa.
Milioni 4 ukiwa na nini?
Na bima ya 600,000.
Akiwa na bima ya 600,000 milioni 4. Ndo anakufanyia nini?
Ndo nitatibiwa nipone. Kama sina bima milioni 7. Nilifika hapa Mbeya.
Kutibiwa kwa vipi? Operation au
Operation, nifanyie operation. Nilikuwa nimetoka Morogoro na kuja Mbeya niende Malawi kwa mganga kwa ajili ya kutibiwa, lakini nilipofika hapa
alikuwa anaenda kwa mganga Malawi ili akatibiwe.
Kwa hiyo nikakutana na mtumishi wa Mungu Halima, akaniambia Emi, twende, mbona unahangaika, watu wanapona. Nilipofika hapa
Halima yuko wapi huyu?
Nikaombewa, operation ikafanyika, mishipa hii hapa saizi haiumi. Nikaombewa, hii mishipa nilikuwa nikishika ilikuwa inauma sana kama kidonda na vitobo, lakini baada ya kuombewa nikakaa sawa. Ila juzi kuna ganzi ilikuwa inakuja goti kama linayumba yumba, nateguka kama natembea. Ila namshukuru Mungu ameniponya.
Haya, ngoja tumalizie hiyo ganzi hapa hapa. Kaa nyuma yake katibu. Niangalie hapa. Hospitali sio wanafanya operation za binadamu. Sasa hapa Yesu Kristo anafanya operation. Haya, hii hapa nanyosha mkono. Hapo operation inaingia. Operation inaingia. Huo tayari mguu wako utaanza kucheza hiyo. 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 Hiyo operation, hiyo operation ya Roho Mtakatifu. Hiyo operation ya Roho Mtakatifu, hiyo operation. Hiyo operation, operation. Operation mfupa. Unga kabisa, unga kabisa, unga kabisa. Unga kabisa, unga kabisa, unga kabisa. Unga kabisa, unga kwa jina la Yesu, unga. Unga, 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 unga. Unga, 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 unga. Tayari hiyo nguvu inashuka. Hiyo nguvu inashuka. Hiyo nguvu inashuka. Hiyo nguvu Yesu inashuka. Hiyo nguvu Yesu inashuka. Operation inapita. Operation inapita. Operation inapita kwenye huo mguu, kwenye huo mguu, kwenye huo mguu. Operation, operation. Rudi na kitenge chako. Operation, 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 operation. Pokea, pokea. Amen. Haya, kimbia tayari. Kimbia. Njoo, kimbia, njoo, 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 njoo. Aha. Tikisa mguu, akanyaga chini. Unasikia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Naona mguu uko vizuri, maana goti ilikuwa inayumba.